Hatujatengeneza timu. Sisi hatutengenezi timu, ila sisi tuna timu.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa ile dabi kati ya watani wa jadi ambapo ni Simba pamoja na Young Africa ambapo wanakutana siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020 pale jijini Dar es Salaam. Leo Mwanga TV imeweza kutembea katika vijiwe hapa Arusha kuongea na wanachama wa timu ya Simba pamoja na Yanga kutoa maoni yao kuhusiana na mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 10. Hapa kulia kwangu niko na shabiki wa Simba Sport Club, kushoto kwangu niko na shabiki wa Yanga. Wote hawa ni watani wa jadi, wataweza kusema maoni yao kuhusiana na mchezo unaofuata na kujinadi na kusema ni timu gani au ni kikosi gani kinapaswa kuanza kwenye timu zao ili kujihakikishia kila mmoja anaondoka na pointi zake tatu na magoli ya kutosha. Karibu.
Asante sana.
Kwa majina yako?
Kwa jina langu wote naitwa Hussein Ahmed.
Ni shabiki wa Simba Sport Club?
Ya, ni shabiki wa Yes.
Kindakindaki. Je, una maoni gani kuhusiana na mchezo ambao mnatarajia kucheza siku ya tarehe 18?
Natumaini kwamba mchezo utakuwa ni mzuri sana. Na natumai pia kwamba utakuwa kwenye fair play. Ya, na pia na uhakika wa kupata matokeo mazuri sana ili niendeleze kuendelea kutetea ubingwa wangu.
Okay. Habari yako?
Salama dada.
Naona uko kwenye jezi kabisa yani.
Ndio, yani kitu OG, kitu OG ndani ya JSM.
Okay, kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Senyeli Nasari. Naam dada.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga damu kabisa, damu kabisa, yani naipenda Yanga yani.
Kidamu damu.
Damu damu yani dada.
Okay, una maoni gani kuhusiana na mechi ambayo inatarajiwa kucheza tarehe 18?
Kiukweli yani mechi ya tarehe 18 utakuta ni aina yake, yani itakuta ni nzuri. Lazima tutamchapa Simba hata 2-0.
2-0. Kwa mbili tu zinawatosha.
Naam, naam. Zinawatosha kabisa kwa yani hatutaki kuwachapa nyingi. Mbili tu zinawatosha.
Tunaona kocha wenu kafukuzwa kwenye msimu huu.
Ni sawa akafukuzwa, lakini unajua ni marekebisho tu ndani ya klabu kwa sababu kocha alikuwa afanye vizuri, lakini tayari kocha mwingine katangazwa.
Hafanyi vizuri yani kwenye mechi tano kashinda mechi nne lakini kapoteza tu mechi moja.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa kwa sababu yani timu ilikuwa inatumia yani uzoefu sio nani ya kocha.
Ya kocha.
Sio ufundishaji wa kocha, ndio maana tukamtoa kwa sababu uwezo alikuwa hana, ndio tukamtoa.
Wewe je, una maoni gani au kwenye akili yako mpaka sasa hivi ni kikosi gani unatamani kianze cha Simba ili kusababisha Simba waondoke na pointi tatu tarehe hiyo?
Mimi pale dada yangu hamna kuchagua nani aanze. Yoyote utakayemweka pale ushindi uhakika.
Kwa hiyo Yanga wajipange.
Yaani kwa sababu unajua nikupe kitu kimoja kwamba tofauti kuna gari ambayo iko tayari inatembea na gari ambayo inachechemea sasa hivi. Yanga ni sawasawa kama ni gari kama gari la mkaa. Sawa eh? Trip shamba, trip gereje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wao bado hawajajua washikane vipi. Hawajui wao ni wajipange vipi. Kwa sababu mpaka sasa hivi wachezaji wanacheza ile uzoefu. Hebu subiri. Mpaka sasa hivi na uhakika mechi tano tayari wanakwambia bado hawajakaa vizuri, washaanza kutimua makocha. Sasa tofauti sasa na Simba ambayo tayari washakaa vizuri, wako vizuri, wanapata matokeo.
Kwa hiyo tutarajie labda hiyo siku, labda wewe kama shabiki unatamani Simba mwafunge Yanga magoli mangapi?
Dada mimi tena nakwambia mimi na uhakika si chini ya goli 5.
Goli 5.
Yes, tena bila.
Mkiplus na zile goli 12
Dada ndo utaongeza wewe hapo inakuja ngapi? 9 hiyo.
naondoka na pointi 16.
Kabisa.
Na Yanga kwa upande wako unatarajia mwafunge Simba magoli mangapi?
Sisi tunawafunga mawili tu, yani sio mengi, hatutaki mengi sana, ni mawili tu kwa maana ndio yanauma.
Mawili.
Mawili tu eh.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo huu?
Tunawaambia wasubiri hiyo tarehe, wataona mechi itakavyokuwa nzuri. Kama mtoto wetu hapo Carlinhos lazima atupie kitu hapo.
Na we safu yako ya kwanza kabisa ambayo unatarajia wakifunga tu mawili hata hao wengine wasipocheza.
Haina shida yani, kwanza hapo kuna baba mzazi hapo yani namkubali kinyama nyama yani hapo yani lazima atatufanyia mambo hapo.
Unaweza kututajia safu yako ya kwanza ambayo unatarajia ianze kucheza?
Haina hata haja ya kutajwa kwa sababu inaonekana kwa timu ni bora. Haina haja kabisa dadangu.
Kwa majina yako?
Harfani Juma,
Alfani Juma ni shabiki wa timu gani, Simba au Yanga?
klabu ya Simba.
Okay, kama we ni shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, una maoni gani kuhusiana na mchezo ambao utakaochezwa siku tarehe 18 mwezi wa 10?
Maoni kuhusu game ya Simba na Yanga, siwezi kuwa na maoni kwa sababu ni game ambayo inafahamika na inaeleweka kwamba tarehe 18.
Tarehe 18 ni dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga, na kila mmoja anaingia uwanjani akiwa anahitaji kupata matokeo, umeshaona. Kwa hiyo ni game ambayo imesubiriwa kuona ni nani ambaye anaweza kufanya na kuonyesha nani anastahili kuendelea kuwa mfalme katika jiji la Dar es Salaam au nani ile sehemu ya nani dabi ya Kariakoo.
Kwa mtazamo wako wewe, kwa sasa hivi tunaona timu ya Yanga wamemfukuza kocha wao yule ambaye wanasema alikuwa pangi kikosi vizuri, lakini tukiangalia wamecheza mechi tano, mechi nne wameshinda, mechi moja tu wamepoteza. Kutokana na weakness hiyo ya Yanga kumfukuza kocha wao, wewe je, unashaurije timu ya Simba Sport Club au unatoa maoni gani kuhusiana na hilo? Wao wastiki pale pale kwa na kocha yule yule, japokuwa wamecheza mechi zaidi ya 4 au 5, wao unatoa maoni gani?
Yale ni maamuzi yao, yale ni maamuzi yao. Unajua kila mmoja anajua wapi anapoumia, umeshaona? Kwa Yanga labda kuna kitu ambacho walikiona kwao hakiko vizuri, hakiko sawa. Kwa hiyo lazima watengeneze mifumo ambayo inaweza ikawasaidia baadaye, isije tena ikaja mizunguko, sijui huyu ndo chanzo, huyu ndo tatizo. Umeshaona? Kwa hiyo wao ndo walijua tatizo liko wapi na ni nini tutengeneze, kipi tufanye ili mwisho wa siku na sisi timu yetu ikae katika njia sahihi. Umeshaona? Kwa sababu ukizingatia, unatazama kocha, kitu ambacho wengi wanadai ameondoka ni kwa sababu ya sijui hawaelewani na benchi la ufundi, wamekuwa wakizozana, umeshaona? Mara sijui anatumia midfield sana, na ukiona midfield ni mara chache sana kuona magoli, badala yake unaona tu mpira unaochezwa. Kwa kumuondoa kocha mimi siwezi kulingilia hili ni masuala yao ambayo wameona wapi wakiendelea kuwa na kocha wanaweza kupatia au wakakosea. Mimi naweza nikaongelea kuhusu Simba tu.
Okay, twende kwenye Simba sasa.
Kwa huko Simba.
Unaonaje au unatamani kikosi gani ambacho siku ya tarehe 18 kianze kiwe cha kwanza katika mechi hiyo?
Mimi naamini kila mchezaji aliyesajiliwa Simba ana uwezo wa kuisaidia. Umeshaona? Listi yoyote itakayoingia mimi nitaipokea kwa sababu mwalimu ndo anayejua nani anastahili, nani anatakiwa aanze, kwa sababu yeye ndo amekaa na wachezaji, ana programu zake mazoezini. Unaweza unapanga kikosi wakati huna nafasi hiyo, inakuwa sio sahihi. Umeshaona? Lakini listi ambayo naamini tu kocha ataendelea kuwa nayo na natamani aendelee kuwa nayo ni ya kutumia mastriker wawili hata zaidi ya wawili, kwa sababu ili timu ipate magoli mengi, timu ishambulie, lazima uwe na mastriker, lazima uwe na maforward ambao wanaweza muda mwingi wana press mpira, muda mwingi wanatia pressure kwa wapinzani, umeshaona, kuliko kuishi na viungo, kwa sababu unapokana viungo nadai unakuwa na maana kwamba viungo muda mwingi wamiliki mpira, muda mwingi wacheze mpira, jambo ambalo haliwezi kukusaidia kama kocha, na wakati kuna watu ambao wako nyuma wanahitaji matokeo.
Kwa hiyo unatarajia labda hiyo siku ambayo watakutana Simba na Yanga, unatarajia mabao yawe mangapi? Simba mtawafunga Yanga mabao mangapi? Kwa maoni yako, yani unatarajia yani mwashinde kwa kipigo cha magoli mangapi?
Kwa swala la dabi waga ni ngumu sana kidogo, umeshaona? Kwa sababu kila mmoja anajiandaa, na niliwahi kumsikia Mlikiemba anasema kwamba inapokuja swala la dabi, hasa Kariakoo dabi Simba na Yanga, ni ngumu sana kocha kupanga listi. Umeshaona? Na hata kama wanasema kwamba hata kama kocha asingekuwepo, kila yani wakasema tu mchezaji apange kikosi mwenyewe, anakipanga kwa sababu kila mmoja anajua bora tukafungwe na game nyingine, lakini sio hawa. Umeshaona? Ni game ambayo kila mmoja anajituma, anapambana kuhakikisha aondoe aibu na kuwapa furaha mashabiki ambao wameingia uwanjani.
Tukiendelea kuzungumza na wanachama mbalimbali au mashabiki wa timu mbalimbali. Hapa tumetoka kuzungumza na shabiki wa Simba Sport Club. Sasa hivi tunaelekea kuzungumza na shabiki wa Yanga akitoa maoni yake kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kucheza tarehe 18 mwezi wa 10 2020 pale jijini Dar es Salaam. Habari za sasa hivi?
Salama tu.
Kwa majina yako?
Majina naitwa Yahya Omari Mgaza au kwa jina Mtafiti.
Kutoka
Napatikana chini ya mti hapa Shamri Abedi.
timu gani?
Da Young African.
Okay, nashukuru Mungu nimempata shabiki wa Young African ambaye anaweza kutujuza kuhusiana na mtazamo wake wa mechi ambazo wameshacheza mechi tano mpaka sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Mna pointi 13 lakini mna magoli 6 mpaka sasa hivi. Huku Simba ikiongoza na magoli 12 japo mmelingana kwa pointi. Je, mtazamo wako wewe mpaka sasa hivi kuhusiana na kikosi cha Yanga baada ya kucheza timu zote tano, wewe una mtazamo gani na unatamani nini kifanyike ili kuwafunga Simba Sport Club tarehe 18?
Swala la mimi Yanga kumfunga Simba hilo haliwezi kuwa ajabu. Hata misimu yote hiyo wameanza wana magoli mengi, wanapata magoli kwa timu nyingine. Unajua Tanzania sisi bado baadhi ya vilabu vyetu bado vidogo. Kwa hiyo swala la Simba kupata magoli mengi kwenye timu nyingine hilo lipo. Hata msimu uliopita pia alivuna magoli mengi, lakini alipokuja kwangu mechi ya kwanza nilimpa draw, mechi ya pili nilimpiga mshale mmoja. Kwa hiyo hiyo haijalishi kuwa na magoli mengi, hapana, hapana.
Tunaona Yanga wamemfukuza kocha wao yule ambaye kwenye msimu tayari alikuwepo kwenye mechi zote tano. Mechi 4 kashinda, mechi moja tu ndo akapoteza. Je, wewe una maoni gani? Je, ni sahihi Yanga walichokifanya au sio sahihi?
Yaani kwamba hakuna baya kwa sababu mabadiliko kwenye mpira hilo lipo.
Naweza nikakuhesabia baadhi ya makocha ambao wamefukuzwa na timu zao zimefanya vizuri. Di Matteo wa Chelsea alifanya vizuri, alichukua mpaka klabu bingwa akafukuzwa. Guardiola Bayern Munich kule kafanya vizuri kafukuzwa. Mtani wetu Simba yule kidevu, kocha wao kidevu yule, sawa eh? Alifanya vizuri akafanyaje? Akafukuzwa. Kwa hiyo hiyo sio ajabu kwa sababu kuna falsafa za timu.
Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki kutoka timu ya Yanga pamoja na Simba Sport Club ambapo wameweza kujinadi katika mchezo ambao unatarajiwa kucheza tarehe 18 mwezi wa 10 2020 pale jijini Dar es Salaam. Na hapa tulikuwa Arusha mjini tukizungumza na baadhi ya wananchi tu wameweza kueleza yote kuhusiana na mechi hiyo. Cha msingi wewe mfuatiliaji usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ndani ya YouTube channel yetu ya Mwanga TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiache kutufuatilia kwa jina moja tu, Mwanga TV. Mimi ni Lulu Jafar, hadi time nyingine. Chao.